Uongozi wa Azam FC umesema kuwa kaimu balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, Brigadia Jenerali Abdallah Mohamed Alphonse, atakuwa miongoni mwa viongozi watakaokuwepo uwanjani kuipa hamasa klabu hiyo katika mchezo wa marudiano dhidi ya Triangle United. Hayo yamesemwa na msemaji wa klabu hiyo Jafar Idi katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kuhusu maandalizi ya timu baada ya kuwasili nchini Zimbabwe.
Kikosi leo kimeendelea na mazoezi kwa maana ya asubuhi na jioni. Kwa unafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa jana walipewa mapumziko, lakini leo wameweza kufanya mazoezi na wenzao kwa maana ya session mbili. Triangle ni timu nzuri, tumeiona, lakini tutakwenda kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunacheza na tunafanya vizuri. Tumetembelea ubalozi wa Tanzania hapa nchini Zimbabwe katika mji wa Harare, na tumekutana na balozi wetu hapa ambaye ni mwambato wa jeshi, lakini vile vile ni kaimu balozi Brigadier General Alphonse. Actually ametupokea vizuri na ametuombea kila la heri katika mchezo wetu unaokuja huko Bulawayo. Lakini balozi kama balozi amesema kwamba na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kuhudhuria mchezo huo, kwa maana kuisapoti timu ya Tanzania katika mchezo wetu ambao tutaucheza huko Bulawayo.
Septemba 28 mwaka huu, Azam FC itashuka dimbani ikiwa ugenini dhidi ya Triangle United kutafuta ushindi utakaoisaidia kusonga mbele na mashindano ya kombe la shirikisho baada ya mchezo wa awali kupoteza kwa goli 1-0 ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Gerard Nyangali, Kwanza Sport.